Gilly Bonny TV.
Baada ya mwenyekiti wa CHADEMA kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan muda mfupi baada ya kutoka gerezani, kumeibua hisia ya mabadiliko ya upepo wa kisiasa uliokuwapo. Kiongozi huyo alitoka katika gereza la Ukonga majira ya mchana na kuelekea gereza la Segerea alikowachukua wenzake watatu na kuelekea nyumbani kwake Mbezi Salasala wakiwa wamevalia fulana nyekundu. Muda mfupi baadaye MBOWE alizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake akiwa amevalia koti nyeusi na suruali ya kaki, na usiku huo huo taarifa kutoka Ikulu ilimuonyesha akiwa amefika na kuzungumza na Rais Samia. MBOWE na wenzake watatu walitoka gerezani juzi baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuwasilisha hati ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi katika mahakama ya makosa ya uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam. Hali hiyo inaelezwa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Dr. Paul Loisulie kuwa ni ishara ya na dhamira njema ya rais ya kutaka kushirikiana na wapinzani katika kujenga taifa. Kitendo cha kukutana kwa viongozi hawa kinatoa ishara kwamba wanahitaji kufanya kazi kwa ushirikiano ili Tanzania iwe na amani, na wamezungumza wenyewe kwamba watashirikiana na nimefurahia. Kitendo cha kukutana kwa viongozi hawa kinatoa ishara kwamba wanahitaji kufanya kazi kwa ushirikiano ili Tanzania iwe na amani, na wamezungumza wenyewe kwamba watashirikiana, na nimefurahi neno haki limetawala kwenye mazungumzo yao, anasema. Aliongeza kuwa anatarajia kuona ushirikiano baina ya serikali na CHADEMA, huku serikali pia ikitengeneza mazingira bora kwa vyama vya siasa nchini kutekeleza majukumu yao yaliyopo kikatiba. MBOWE alikaa mahabusu kwa siku 227 wakati kesi yake na wenzake watatu ikisikilizwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi kabla ya kuhitimishwa hiyo majuzi. Kwa upande mwingine, kutoka kwa MBOWE na kubadili upepo wa siasa nchini kumepokelewa na maswali kadhaa, ikiwemo kama chama hicho kimezaliwa upya kupitia kampeni yake ya Join the Chain. Lakini pia kutoka kwake kunatazamwa pia na namna chama hicho kikubwa cha upinzani nchini kinavyoshughulikia swala la wabunge 19 walioko kwenye mgogoro na chama hicho. Pia kuna masuala kama mwendelezo wa harakati za kudai katiba mpya. Naibu Katibu Mkuu wa CHADEMA Bara Benson Kigaila amesema kwa muda mrefu wamekuwa wakitaka kukutana na rais na walishamwandikia barua kutaka kukutana naye. Rais amesema mwenyewe kwenye ile klipu kwamba wakati anatoka nikadhani ni muhimu tukutane, nimemuomba tukutane, na mwenyekiti akasema kwamba ameniomba tukutane, nikafurahi kwamba ni muhimu tukutane. Kwa hiyo sasa akikuomba mkutane unakataaje? Mtu hukatae wito, unakataa neno kama litakuwa baya, alisema Kigaila. Alipoulizwa kama wataendelea na ajenda yao ya kudai katiba mpya, Kigaila amesema hiyo ni ajenda yao ya kudumu na ajenda zao hazibadiliki kutokana na matukio, kwa sababu katiba mpya sio dai la CHADEMA bali ni dai la Watanzania, lilianza jana, lipo leo na litaendelea kesho. Ni ajenda pekee isiyo kwa ajili ya CHADEMA peke yake, ni ajenda kwa ajili ya Watanzania wote, kwa sababu ndiyo itatafsiri haki hata za wamachinga wanaofukuzwa, haki za vyombo vya habari, haki za wafanyakazi, haki za wakulima, anasema kiongozi huyo wa CHADEMA. Mkurugenzi wa mashtaka DPP aliwasilisha nia ya kutoendelea na kesi hiyo, jambo ambalo liliamsha shangwe na furaha kwa wafuasi wa CHADEMA. Februari 18 Mahakama Kuu iliwakuta washtakiwa hao na kesi ya kujibu baada ya upande wa mashtaka kufunga ushahidi wao na kupanga Machi 4 kuwa siku ya washtakiwa hao kuanza kujitetea. Hata hivyo, kabla ya washtakiwa hao hawajafikishwa mahakamani, DPP aliwasilisha nia yake ya kutoendelea na kesi hiyo, hivyo washtakiwa hao wakaachiliwa huru wakiwa gerezani. Akizungumza baada ya kukutana na MBOWE Ikulu, Rais Samia alisema ameona kuna umuhimu wa kukutana naye kuzungumzia mambo mbalimbali, na miongoni mwa hayo walizungumzia kuhusu umuhimu wa kuaminiana, kuheshimiana na kutenda haki. Ndugu yetu MBOWE leo yuko huru, ameachiwa, na kutokana na hilo nikaona kuna umuhimu wa kukutana naye ili tuzungumze mawili matatu, lakini kubwa tulizungumza kwamba Tanzania ni yetu, so wote tunatakiwa kushirikiana. Na katika hilo muhimu ni kujenga kuaminiana kwa misingi ya haki, na kwamba tunaposimamisha misingi hiyo, kuaminiana na haki, kuheshimiana, ndio tutapata fursa nzuri ya kuendeleza nchi yetu na kuleta maendeleo.
Alisema Rais Samia. Kwa upande wake, MBOWE alisema katika mazungumzo yao alimshukuru Rais Samia kwa kujali na kwa pamoja wamekubaliana kushirikiana ili kuhakikisha kwamba wanaliletea taifa maendeleo. Na mshukuru sana Rais kwamba ameridhia tukutane, nikaona ni jambo la msingi sana kuja kumuona Mheshimiwa Rais baada ya kuwa gerezani kwa kipindi cha miezi 8. Nimemshukuru Rais kwa kuwa concerned kujali, alisema MBOWE. Amesema wamezungumza mambo mbalimbali ambayo kwa muda mrefu yamekwaza uhusiano mwema kati ya chama tawala kinachoongoza taifa na chama kikuu cha upinzani nchini. Tumekubaliana msingi mkubwa wa kujenga taifa letu katika maridhiano na umoja unaokubalika ni kusimama katika misingi ya haki, na pale neno haki linapotawala basi amani inakuwa ni automatically linakuja yenyewe. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tunahitaji sana kujenga taifa letu na kila jambo ikiwemo bunge na taasisi yoyote nyingine ya umma, vyama vya siasa, vyama vya upinzani, chama kinachoongoza, vyote viweze kuihubiri haki, alisema MBOWE. Tumekubaliana msingi mkubwa wa kujenga taifa letu katika maridhiano na umoja unaokubalika ni kusimama katika misingi ya haki, na pale neno haki linapotawala basi amani inakuja automatically. Amesisitiza kwamba ili kujenga misingi hiyo kuna umuhimu wa kuaminiana kwa sababu wamekuwa na unafiki wa mashaka kwa muda mrefu. Amesema wanahitaji kusonga mbele kwa kufanya siasa za kistaarabu za kiungwana ili kuisaidia serikali kufanya majukumu yake na serikali nayo ihakikishe wanafanya majukumu yao vizuri. Majira ya saa 8 mchana msafara wa MBOWE ulitoka katika gereza la Ukonga ukiwa na magari mawili, moja likiwa Land Cruiser V8 alilopanda yeye na washtakiwa wenzake na lingine ni pickup ya M4C iliyokuwa ikiendeshwa na naibu katibu mkuu Zanzibar Salim Mwalimu akiwa na baadhi ya wanafamilia. Msafara huo uliingia katika gereza la Segerea. Ilikuwa ni saa 8:30 mchana alipokuwapo mshtakiwa Halfan Bwire, na walikaa humo hadi ilipofika saa 10:40 jioni ambapo walianza kuelekea nyumbani kwa MBOWE maeneo ya Mikocheni. Walipofika Mikocheni saa 11 jioni ambapo watu mbalimbali walikuwemo nyumbani hapo wakimsubiri wakiwemo mawakili walikuwa wanaowakilisha katika kesi hiyo, ndugu, majirani pamoja na viongozi mbalimbali wa CHADEMA walikuwamo. Hata hivyo, baada ya msafara huo kuingia ndani, geti lilifungwa hadi ilipofika saa 1 jioni alipotoka MBOWE akiwa kwenye gari lake jeusi na kusimama nje ya geti. Waandishi walikuwa wamepiga kambi nje ya nyumbani kwake wakimwomba azungumze lolote. Alishuka kwenye gari na kuzungumza na waandishi wa habari.
Viongozi wetu wote wa kiroho mlio mahali hapa, nianze kwa kuomba msamaha kwa kosa ambalo nitafanya. Dakika mbili ulizonipa zinaniwia shida kidogo, niseme nini katika dakika mbili. Kwa hiyo kama nikizidisha kidogo, naomba Baba unisamehe. Ndugu zangu wa Kristo, nimewiwa kuzungumza maneno machache kwa sababu ya mambo mengi na mambo makubwa ambayo Bwana amenitendea. Nimekaa gerezani miezi 8. Nimeona mambo mengi ya ajabu sana. Na nilivyotoka gerezani, waandishi wa habari walikuwa wengi wakinitaka nizungumze, na nilikuwa na nia dhahiri ya kuzungumza na taifa, lakini niliwaomba radhi, nikawaambia kitabu chetu cha Mhubiri sura ya 3 kinasema kila jambo chini ya mbingu lina wakati wake. Kuna wakati wa kusema na kuna wakati wa kunyamaza. Niruhusuni ninyamaze, niwaone familia yangu, niwaone ndugu zangu, niwaone Wakristo wenzangu. Utafika muda nitazungumza na taifa. Sasa leo nimewaona Wakristo wenzangu. Sikusudii kuzungumza mengi zaidi ya shukrani. Nimepata hofu sana, na hofu kubwa inayonikabili sio mimi kuishi gerezani.
ila ni Mungu atanipa uwezo gani wa kulipa mapenzi, sala na misaada mbalimbali ya dunia ambayo iliniandama nikiwa gerezani. Watu wengi wamelia na mimi. Watu wengi wamelia na familia yangu. Watu wengi wa vyama vyote, wa serikali, wamefanya sala, wamefunga kwa ajili yangu. Nilishtakiwa kwa kosa zito sana ambalo inawezekana wengine wanaona tu ni ugaidi, lakini hawajui tafsiri ya neno ugaidi. Shtaka lolote chini ya ugaidi lina kifungo cha miaka 15 kwa uchache hadi miaka 30 na hakuna faini. Kwa hiyo ni kosa linaloweza kufunga literally maisha. Lakini nilimwomba sana Mungu anisaidie dunia ijue ukweli kuhusu jambo hili. Natambua wako wengi ambao ndugu, marafiki ambao walishtuka na pengine wakahisi yawezekana jambo hili likawa labda mwenyekiti au MBOWE amefanya jambo fulani, hatulijui. Watu wote na watu wengi walikuwa naomba mara kwa mara, toeni MBOWE, futeni mashtaka ya MBOWE. Mimi nilikuwa naomba msifute mashtaka haya hadi ukweli udhihirike. Nilitamani nisikie hao walionituhumu kwa ugaidi watatoa huo ushahidi upi ili dunia ielewe. Kulikuwa kuna mahakama ya mahakamani na kulikuwa kuna mahakama ya umma. Sasa hayo yote tuyaache. Nilishukuru sana niliposikia upande wa jamhuri umefunga ushahidi wake. Kasema Mungu asante, iache dunia iamue kwa ushahidi huu kama kweli nilikuwa gaidi. Watu wamenipa upendo wa ajabu, sijui nitawalipa nini. Magereza wananiambia tangu tumeanza magereza hii kwa umri wetu wa utumishi hatujawahi kuona mfungwa anayepata wageni wengi kama wewe. Siku ambayo nimepata wageni wengi sana walikuwa 214. Kwa hiyo nikianza asubuhi saa 3 mpaka saa 9 tunapofungiwa, nina mgeni mmoja baada ya mwingine. Ikalazimika kuweka register ya kuandikisha wageni wote wanaokuja kunipa pole. Watu wamelia na mimi. Nimeona machozi mengi, nimeona furaha na vicheko vingi. Lakini miezi 8 haikupotea bure. Nimepata muda mwingi wa kusoma, wa kuandika, na nimepata muda wa kufanya reflection. Nilikuwa na amani kuliko ambavyo ninyi mlikuwa mna amani. Nilikuwa na furaha wakati wote, kwa sababu hakika ni miujiza mingi imefanyika kipindi ambacho nilikuwa gerezani. Watu wanatoka Kigoma wanafunga safari kwa mabasi, wanakodisha mabasi kuja kuniona. Watu wanatoka Kagera, watu wanatoka Kyela. Lakini niseme ukweli moja, baba mchungaji, nikawa najiuliza, fulani mbona sijamuona? Fulani mbona sijamuona? Fulani kaja mara moja tu. Sina register naangalia. Lakini jana nimepata baraka sana. Alikuja askofu mmoja na wachungaji watatu nyumbani kufanya sala na familia. Yule baba askofu akaniambia, nachokuomba kikubwa ukifanye MBOWE, yawezekana utakuwa unajiuliza kwa nini fulani hakuja, ama kwa nini fulani hakuja vya kutosha. Akaniambia, tunakusihi kama viongozi wa ibada, viongozi wa dini, usifanye kosa hilo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.